Karibuni Maujanja TV. Basi siku ya leo utakwenda kutazama application tano bora kwa ajili ya kutengeneza pesa katika simu yako mkononi. Basi application hizi ni rahisi kabisa, unaweza kuzidownload. Nimetoa link hapo kwenye description kwa ajili ya kuweza kudownload application hizo. Basi twende leo tukatazame application hizi. Basi tukianza kabisa na application ya kwanza, application inayofahamika kama Survey Junkie. Survey Junkie ni application itakayokuwezesha wewe mtumiaji wa hii application kuweza kujibu maswali mbalimbali, maswali ya tafiti na utakuwa ukipata point. Basi kama unavyoona hapo, basi utakuwa ukiona survey mbalimbali zikipita katika screen yako. Kama unavyoona kuna point, basi utakavyojaribu kujibu maswali ya survey hiyo utapata hizo point, na baadaye hizi point ni za muhimu sana. Basi kama unavyoona hapo kwamba hizi pointi ndio baadaye unakwenda kuzibadili na kuwa pesa. Kama unavyoona hapo pointi 1064, basi ukizibadili zinakuwa kama dola 10.64. Basi pointi hizi ndizo za msingi sana katika application hizi, utakuwa ukizikusanya. Basi na baada ya kuwa umefikisha pointi za kutoa, basi kuna njia kama tatu za kutoa, kuna gift card, PayPal na bank transfer. Basi unaweza ukachagua hapo, lakini njia nzuri ni PayPal. Utakwenda kuzitoa na kuzipokea pesa zako katika simu yako ya mkononi. Pia nimekuwa nikielekeza namna ya kutengeneza account ya PayPal, basi unaweza kutazama video zaidi. Okay, application nyingine inafahamika kama SlideJoy. SlideJoy ni application inayokuwezesha wewe mtumiaji wa hii application kuweza kutengeneza pesa kwa kutoa tu loki katika simu yako mkononi. Basi pindi unatumia simu yako yatakuwa yakitokea matangazo kabla hujatoa loki. Basi wewe unachotakiwa kufanya ni kuslide tu na kuachana na hilo tangazo, lakini kitendo hicho tu cha kuona tangazo hilo utakwenda kulipwa. Basi matangazo yatakuwa yakionekana kama hivyo kabla hujatoa loki, na baada ya kutoa loki tu point zitakuwa zikiongezeka na baadaye utajitengenezea pesa. Na pesa hizo kama kawaida kwamba utatoa kwa kupitia PayPal account. Kama unavyoona hapo kwamba kuna point ambazo ni sawa na $2, $3, $50 mpaka $100. Ni pesa nyingi na utaweza kuzitoa kwa kupitia PayPal account. Kama ufahamu namna kutengeneza account ya PayPal ambayo utakwenda kuzipokea hizi pesa na zikufikia katika simu yako mkononi, tazama video nyingi ambazo nimekuwa nikiziposti kuhusu namna kutengeneza account ya PayPal, au uweze subscribe ili uweze kuzipata video hizo. Basi ni njia rahisi kabisa. Basi application nyingine ambayo tumeileta kwako siku ya leo pia inafahamika kama Inbox Dollars. Inbox Dollars ni application kama zilivyo nyingine kwamba utakuwa ukifanya survey, yani ukijibu maswali na kucheza game ama kutazama video. Pia hii application ya Inbox Dollars kwenye upande wa survey utaona hapo kabla hata hujajibu maswali hayo kwamba unaona hiyo survey inachukua shilingi ngapi, itakulipa shilingi ngapi. Kama unavyoona kuna $2, $1. Ni pesa ambazo ukimaliza hiyo survey basi zitakuwa zikiingia katika akaunti yako na baadaye unaweza kuzitoa. Pia katika application hii ya Inbox Dollar kama unavyoona hapo kuna baadhi ya mageni. Magame haya unaweza kuyadownload na kuyacheza. Kama unavyoona hapo Mobile Strike litakupatia $9, ni pesa nyingi, karibu 20,000 kwa kucheza tu hilo game na kuidownload. Basi ni application nzuri. Na pia wana bonus ya $5 kwa pale utakapo sign up, utakapotengeneza account kupitia wao. Basi utakapo sign up tu utapewa $5 ambayo ni karibu 12,000 na kitu hivi. Basi ni pesa ambayo utakuwa umeitengeneza. Basi application nyingine tulionayo siku ya leo ni MK au MC Money. Application hii inapatikana Google Play au waweza kuidownload kupitia link niliyotoa hapo chini. Basi ni application nyingine itakayokuwezesha wewe kupokea pesa kupitia SMS zitakazokuwa zikiingia katika simu yako mkononi. Basi application hii itakuwa ikikupatia pesa na kukuzihesabu zile SMS ambazo zinaingia katika simu yako mkononi, na baadaye SMS hizo zitakuwa kama pesa na kama unavyoona basi hapo kwenye screenshot ya ushahidi ya kwamba nimetengeneza $7 kwa kupokea tu SMS. Ukisoma vizuri hapo chini utaona ni SMS 435, SMS za kawaida tu, lakini katika SMS hizo nimetengeneza $7. Basi hii ni Maujanja TV, fahamu maujanja mengi mtandaoni. Uweze kujiunga nasi kubofya kitufe cha kusubscribe ili uweze kupata video nyingi za namna ya kutengeneza pesa mtandaoni, namna ambayo unaweza ukawa huru kiuchumi kwa kufanya tu yale mambo ambayo unayafanya kila siku. Asanteni.